Ni ripoti kutokea jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali ya Tanzania. Vipo vingi vya kuelezea mkoa wa Dodoma ambao serikali imeamua kutoa kipaumbele kwa kubadilisha mkoa huo, hususani jiji la Dodoma, kwa kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha linakaa kwenye hadhi ya makao makuu. Hivi sasa serikali ya mkoa kwa kuambatana na halmashauri ya jiji zinaendelea kutengeneza miradi mbalimbali yenye manufaa kwa wananchi wa mkoa huo. Miongoni mwa miradi hiyo ni Machinga Complex, Dodoma City Hotel na kadhalika. Kutokana na hatua hiyo, leo hii chombo cha mamlaka za serikali za mitaa ALAT wamepata nafasi ya kutembelea miradi ya hoteli ya jiji katika mji wa serikali Mtumba Dodoma, Dodoma Jiji Hoteli iliyopo katikati ya mji, na mradi mkubwa wa Machinga Complex na baadhi ya shule zilizojengwa kwa fedha za Uviko 19 kutoka serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo la ziara hiyo ni kujionea mafanikio yaliyopatikana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan madarakani.
Kwa hiyo products zake anapanga. Sasa akitaka kuchukua ile
Akizungumza baada ya kufanya ziara hiyo, Katibu Mkuu ALAT Elirehema Moses Kaaya ameeleza namna alivyoridhishwa na utekelezaji huo.
kikubwa ni kwamba halmashauri ya jiji imetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba mlielekezwa kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Nyie mmefanya mambo mawili, mmetenga lakini pia mmejenga. Ninawapongeza sana. Lakini vile vile kwa maelezo ambayo nimepata kwa kaimu mkurugenzi ni kwamba mna kanzidata ambayo mna jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo wapatao 3,500 na wote watakuwa accommodated pale katika lile soko, na wafanyabiashara wameshirikishwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya utekelezaji wa mradi huu. Hili ni jambo zuri sana, ninawapongeza sana. Lakini vile vile kitakuwa ni chanzo vile vile cha mapato cha halmashauri ya jiji la Dodoma. Mradi mwingine ambao nimeuona ni ule utekelezaji wa ujenzi wa vyumba vya Uviko ambapo Mheshimiwa Rais alitoa kiasi cha trilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 15,000 nchi nzima. Nyinyi mlipata fedha hizo, na shule ile ambayo nimeitembelea shule ya sekondari Umonga, wamejenga vyumba viwili, nafikiri walipata kiasi cha shilingi milioni 40 na wametekeleza vizuri na samani zikiwepo. Jambo ambalo ninawasihi, mradi huu wa Wamachinga utakapokamilika, kwa sababu utakamilika mwezi ujao, tuhakikishe wale ambao wameorodheshwa ndio watakaoingia katika maeneo yale, ndio watakaoingia kwenye maeneo yale. Lakini jambo lingine, mkurugenzi, jambo lingine ambalo halmashauri mnapaswa kulifanya na kuwashauri ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo, hatutarajii wafanyabiashara ndogo ndogo wafanye biashara ya umachinga kwa miaka 5, 10, 20. Tunatarajia wamachinga wa graduate ili wawapishe na wengine. Hatuwezi kukariri kufanya biashara ya kuuza mitumba tu kwenye vile vizimba kwa miaka yote. Kwa hiyo ushauri wangu na kupitia mkurugenzi na mwelekeze afisa maendeleo ya jamii kwamba wapewe mafunzo kwanza ya kupanua biashara zao. Wanaweza kaagiza bidhaa kutoka mikoa ya jirani, kutoka Mbeya, Dar es Salaam. Watu wanapenda sana kusema kwamba bidhaa kutoka China. Hapana, sisi tunazo bidhaa zetu kutoka Tanzania. Kwa hiyo lazima wamachinga hawa waondoke sasa kwenye biashara zile ndogo ndogo, waende sasa kuleta bidhaa kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwa supply wenzao. Kwa hiyo hili ndio langu kubwa, kwamba hatuwezi, machinga hawezi kufanya biashara hiyo kwa miaka 10 au 20. Ni lazima wa graduate ili na wengine waweze kwenda.
Na halmashauri mwafanyia assessment hiyo na kuwashauri kuhakikisha kwamba wana graduate. Lakini jambo lingine kwamba napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana halmashauri ya jiji la Dodoma. Hamkuwabugudhi tangu zoezi hili limeanza, hamkuwabugudhi, lakini kubwa sana ni kule kuwashirikisha ili waone mahitaji ya maeneo yale, kwamba vile vizimba wanawashirikisha kwamba watapata vizimba kwa ajili ya mahitaji yao. Kuna biashara ya miji ya nguo pale, biashara ya watu wa saluni na kadhalika na kadhalika. Basi baada ya kusema hayo, ni kwa mara nyingine ni wapongeze sana. Hii ziara yetu ilikuwa ni kutathmini na kujionea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kifupi ni kwamba amefanya kazi kubwa sana katika serikali za mitaa. Mambo makubwa tumeona. Hii trilioni 1.3 imefanya kazi kubwa katika halmashauri zote 184 nchi nzima. Tumetembelea mikoa ya Geita, Mwanza, Arusha na bado tunaendelea kufanya ziara. Lakini jambo lingine kubwa nje, mbali na ujenzi wa vyumba hivi, ni kwamba kiasi hiki cha fedha kimechangamsha uchumi wa taifa letu, kwa sababu bidhaa zote zilizotumika katika ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa, kuanzia saruji, mabati, nondo, vioo, aluminium na kadhalika na kadhalika, vyote vimetoka nchini hapa. Kwa hiyo fedha zote trilioni 1.3 zimeingia kwenye uchumi wa taifa letu. Mamlaka ya mapato wamekusanya kodi yao, Watanzania wafanyabiashara wamepata fedha yao, akina mamalishe, mafundi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kwamba kumekuwa na trickle down effect na multiply effect ya ile trilioni 1.3 imechangamsha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika anaupiga mwingi, hatutaacha kumpongeza asubuhi, mchana na usiku kwa kazi kubwa anayofanya. Na juzi nilikuwa ninashuhudia kwenye vyombo vya habari, ilifanyika kongamano la kufanya tathmini ya mwaka mmoja, alipiga simu akawaambia tuendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo inadhihirisha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu yeye asherehekei, bado yuko focused. Na jana alikuwa kule Chalinze anafungua mradi mkubwa kabisa wa maji. Kwa mama yetu Mheshimiwa Rais bado anaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mchumi wa jiji la Dodoma Bwana Francis Kaunda amesema miradi ya Machinga Complex na hoteli za Dodoma jiji vipo mbioni kukamilika.
Na utaweza kuenjoy kila kitu utakipata ndani ya soko la wazi la Wamachinga. Pia kwenye thamani ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una gharama ya jumla shilingi bilioni 7 na milioni 500 hadi kukamilika, na unajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza unagharimu jumla shilingi bilioni 4.9 na awamu ya pili utakuwa na jumla shilingi bilioni 2.7. Na pia nichukue nafasi hii kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita, ambapo hadi hivi sasa imeshatuletea milioni 500 ambazo ziko kwenye akaunti ya jiji. Jamani, tujipongeze kidogo kwenye hilo. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka ulioisha, na unatarajiwa utatekelezwa kwa muda wa miezi 4. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulionao ndio mradi wetu utakamilika na kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Ona hamna vurugu zozote zilizotokea katika ujenzi wa mradi wetu wa Machinga. Tuliwashirikisha wananchi, tulishirikisha serikali za mitaa, tulishirikisha viongozi wa machinga, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya na viongozi wa mkoa. Wote tunaongea lugha moja. Na database kanzi data ya wamachinga hao 2938, ukienda kwenye ofisi ya mkurugenzi utaikuta hiyo orodha. Ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya utaikuta hiyo orodha. Ukienda kwenye ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma utaikuta hiyo orodha. Hiyo ni tumeliweka hivyo ili kuepuka watu kuweza kuintervene katika orodha ambayo tayari ilikuwa imetambulika. Pia tunaanzisha mfumo wa kielektroniki wa soko la wazi la Wamachinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inatengeneza mfumo wa kielektroniki wa soko la wazi la Wamachinga ambao utatumika kuwasajili Wamachinga na kutoa vitambulisho. Mfumo huu utakuwa na kanzidata ya wafanyabiashara wote wa biashara ndogo ndogo wanaofanya biashara katika soko la wazi la Wamachinga. Aidha, mfumo utakuwa na uwezo Wa kutoa vitambulisho na utasaidia kutambua vizimba vilivyopo, vizimba vinavyotumika na ambavyo havitumiki. Pia pale tutaweka cameras maeneo yote. Kwa hiyo tutahakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kutakuwa na usalama wa hali ya juu. Hilo ni kwenye utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wetu kwenye ujenzi wa soko la Machinga. Lakini pia jiji tumeendelea kujenga miradi ya kimkakati. Ukiangalia Dodoma inaendelea kukua na ndio makao makuu ya nchi. Kwa hiyo huduma nyingi zitatakiwa kutolewa katika jiji letu la Dodoma. Katika kuhakikisha huduma hizo zinatolewa, pia jiji tumeweza kujenga kitega uchumi cha Mtumba. Kwenye mji wetu wa kiserikali Mtumba tumejenga kumbi za kisasa zenye quality ya JK Nyerere ya Dar es Salaam. Tuna kumbi za kisasa kabisa wenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, na ukumbi huo umeambatana na kumbi ndogo ndogo pembeni sita ambazo pia zina uwezo wa kubeba watu 120 kwa kila kumbi. Utaona jinsi gani ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba mji wetu wa kiserikali unatoa huduma bora unaolingana na makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Gharama za mradi ni jumla shilingi bilioni 59. Mradi mzima ukikamilika una jumla shilingi bilioni 59. Na katika bilioni 59 na unajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza bilioni 18 kwenye hatua za mwisho kabisa za umaliziaji, na awamu ya pili utagharimu jumla shilingi bilioni 40. Miradi hii inajengwa kwa kutumia fedha za mapato ya ndani ya jiji.
Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Uhondo TV, Facebook Uhondo TV Online na Twitter Uhondo TV.